Na mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye burudani kuu la Kenya News Today. Na hapa mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunamwangazia mwanamuziki bomba, mwanamuziki kutokea maeneo ya Tanzania ambaye anajulikana kwa jina Diamond Platnumz. Sasa hivi atangaza hadharani kwamba hayuko katika mahusiano yoyote, akidai kwamba yuko single baada yake kuonekana akilishana mahaba na mwanamwali ambaye anajulikana kwa jina Zuchu. Diamond Platnumz aliacha ndimi baada ya kutangaza kuwa hajaoa na hayuko kwenye mahusiano na mwanamke yeyote. Diamond ambaye alikuwa kwenye mahusiano ya mara kwa mara na mlibwende wa Wasafi Zuchu, alisema atamtambulisha mpenzi wake mtandaoni mara tu atakapoingia kwenye uhusiano mpya. Zuchu alifuta picha zote alizopiga na Diamond kwenye akaunti yake ya Instagram na haikufahamika kama angeondoka kwenye lebo yake. Tangazo hilo la baba huyo wa watoto wanne lilizua hisia mseto, huku baadhi wakidai kuwa wawili hao walikuwa wakitafuta kiki ya kibao kipya wanachokipanga kuzindua karibuni hivi. Mkali huyo wa Kitanzania alichapisha posti kwenye Instagram story zake akieleza kuwa hana mpenzi. Akinukuu katika mtandao wake wa kijamii alidai kwamba kuanzia leo ningependa niwatangazie rasmi kuwa I am single, si date wala sina mahusiano na mwanamke yeyote, hivyo nisiwekewe mwanamke yeyote kama mwanamke wangu. Itakapotokea kudate ama kuwa na mahusiano nitawajuza ama nitawatambulisha. Ni mwanamuziki bomba kutokea maeneo ya kule Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz. Chapisho la Diamond linakuja likiwa ni mwezi ama miezi miwili tu baada ya kumpeleka Zuchu hadi Afrika Kusini kwa sherehe ya siku yake ya kuzaliwa. Katika video iliyochapishwa kwenye hadithi zake za Instagram, Diamond alimuingiza Zuchu kwenye mkahawa ambapo mpiga violini alimtumbuiza kichuna huyo. Mwanamuziki huyo wa kibao maarufu cha Sukari aliona haya huku akipanda ngazi zilizojaa maua yenye rangi ya waridi. Kulikuwa na mishumaa ya rangi nyekundu kila mahali. Diamond akiwa amevalia mavazi meusi alimshika Zuchu akiwa amevalia gauni refu la kijivu kiunoni huku akionyesha njia ya kuelekea kwenye meza yao. Msanii bora wa kiume wa Afrika Mashariki aliyeshinda tuzo kisha alimzawadia bei wake maua kabla ya kumfungulia shampeni. Zuchu alimwaga machozi huku Diamond aliyekuwa amekaa mbele yake akimmiminia mvua ya mahaba alionekana akifuta machozi machoni mwake, kisha wakaendelea na kula chakula chao cha jioni huku wakinywa champagne ya bei kali, wakifurahia deti tamu. Baada ya kurejea Tanzania, wawili hao waliendelea na uhusiano huku wakistareheshana jukwani wakitumbuiza kwenye show tofauti za Wasafi Festivals. Baada ya tangazo hilo la Diamond na Zuchu, alifuta picha zote akiwa na Diamond kwenye Instagram yake. Mashabiki wa Diamond na Zuchu walishangaza na hitmaker huyo wa Yatapita kutangaza kuwa yuko single licha ya kuashiria ama kushirikiana na uhusiano naye Zuchu. Na mpenzi mtazamaji, nitakuwa na kupasha mengi zaidi, basi wewe kwenye comment section niambie, je, ni ukweli kwamba Zuchu wameachana na Diamond ama basi ni kiki? Mimi ni Masi, kwaheri kwa sasa.